Mchezo sisi tunautathmini vizuri, tuko ndani ya Zanzibar hapa Forodhani tukiwa tunamsubiri Simba kumlalua. Kitu kinachonipa imani kwa sababu Yanga imesajili vizuri na Simba wamesajili wazee, sisi tumesajili vijana. Kwa hiyo mbio za vijana Simba hawezi kuziweza.
Lakini wameonyesha wakina Oura, wakina Gueye kama ni wachezaji wazuri.
Hiyo kazi ya wachezaji ataichambua mchukuu wangu hapa.
Tunashinda kwa kishindo. Simba wamezoea kusema subiri mechi ijayo, subiri mechi ijayo. Yaani hiyo imekuwa kama kauli mbiu yao. Kila dabi wanakuja na matumaini mapya. Baada ya dakika 90 wanaondoka na sababu mpya. Mara o refa, mara o mvua, mara o mwekezaji, mara o Mangungu, mara o JSM anaharibu ligi. Visingizio vinacheza kuliko hata mpira yenyewe. Wananchi, tuendelee tulipoishia.
Kwa mnaendelea mlipoishia leo hii.
Kwamba ushindi.
Mm.
Leo kina nani wanafunga leo?
Maxi, Pacome, Dube, yoyote ile.
Kwa hiyo mabao mangapi?
5.
Mabao matano. Kama ulivyomfanya JKT Tanzania.
Mm.
Unaliona likiwezekana kweli?
Ndio.
Zile tano ambazo mliwahi kumfunga Simba zinajirudia?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Kipi kinakupa imani kubwa?
Mpaka umechoka. Kumbe unaiona mechi nyepesi sana.
Nyepesi sana.
Nyepesi sana.
Na leo kwa sababu mimi ni mdhamini wa goli la mama la mechi za kimataifa, leo nimewaahidi nitawapa milioni 1 mshindi atakayeshinda.
Kwa mshindi. Kwa hiyo kwa hata akishinda Simba fresh.
Ndio nampa, lakini imani yangu inaenda na Yanga.
Inaenda na Yanga.
Hiyo milioni.
Okay, milioni kwa kila bao, milioni kwa ushindi.
Ni milioni kwa ushindi.
Una imani sana na timu yako?
Na imani sana na timu yangu, pamoja na kwamba watani zangu wakiahidi yako pesa wanapata nguvu sana. Lakini